Natumai kwamba umeamka vyema, umeamka salama, uko buheri wa afya, ikiwa ni ndani ya kipindi cha Boresha Anga ambapo tunazungumzia kuhusiana na swala la tabia nchi. Tumekuwa tukizungumza kuhusu climate change, tumezungumza last week kuhusu climate change pale, na msikilizaji ukawa pale ukawa pamoja nasi tukaweza kusaidiana katika swala hili. Na siku ya leo nashukuru sana, niko na wageni wametutembelea ndani ya studio ambao watakuwa wanajitambulisha, alafu tuweze kusonga mbele. Karibuni.
Asante.
Pengine tukianza na utueleze majina yako.
Asante. Mie naitwa Wekesa Ndeke.
Karibu sana Wekesa.
Nashukuru.
Madam.
Mimi kwa majina naitwa Lili Simasi. Mimi ni naibu wa mwalimu mkuu katika chuo cha ufundi cha Chamasiri. Mimi ni mwanasayansi. Asante.
Okay. Karibu sana Madam Lili. Tukizungumza kuhusiana na chanzo cha mabadiliko ya hali ya hewa, kuna yule msikilizaji ako pale nje pengine haelewi mabadiliko ya hali ya hewa, climate change ni nini? Ndugu yetu Wekesa, pengine ukitueleza.
Asante. Ningependa kuambia msikilizaji kuwa mabadiliko ya hali ya hewa zaidi ya wastani, mabadiliko haya huchukua muda mrefu. Itaweza kuchukua miaka kama 30, karne, hata au miongo. Na inafanyika, chanzo cha mabadiliko ya hali ya hewa inakuja hivi. Ni kwa sababu ya matumizi ya vyombo vya kisasa. Kwa mfano, tunataka nchi yetu iendelee, inakuwa na viwanda, na katika viwanda kuna mafuta ambayo inachomeka.
Ndio.
Ikichomeka inatoa uchafu. Huo uchafu ndio tutaongea juu yake. Katika manyumba zetu za kisasa tuna fridge, jokofu. Fridge ikifanya kazi inatoa aina ya hewa fulani ambayo sio nzuri sana. Gesi ya kupikia katika nyumba zetu, katika mahoteli inatoa gesi fulani. Wakati gesi hiyo inapiga chakula inatoa gesi fulani ambayo ni hadhari. Katika utumizi wa kuni, katika utumizi wa makaa ya kupigia kwa jiko, na katika utumizi wa magari, magari inatumia petroli, na petroli hii wakati inachomeka inatoa gas fulani. Vyombo hivi ambavyo nimetaja vinapotumika hutoa mchanganyiko wa gesi ya aina ya carbon ambayo inaongeza kesi ya uchafu katika anga ya dunia yetu. Tukifanya hivyo, hizi fuels watu kwa Kiingereza wanasema greenhouse effect. Gasi ya uchafu husababisha uharibifu wa tandarua ambayo inatulinda. Watu wengine kwa Kiingereza wanasema ozone layer.
Ndio.
Hizi gasi ambazo tumesema zinaathiri ozone layer, na ozone layer wakati inaharibika kwa sababu ya gasi hizi ambazo tumeongea juu yake, inafanya miale ya jua inapita kwa kasi na inakuwa nyingi na inaleta joto na inaleta vitu zingine. Hivyo ndivyo mambo ya mabadiliko ya tabia nchi hutendeka.
Okay, na Bwana Wekesa, pia tukiangalia kunazo hizi factories ambazo ziko kwa wingi na zimejengwa karibu pia na manyumba za watu. Je, hizi nazo zina athari?
Zina athari nyingi. Kukiwa na factory karibu na nyumba za watu, wakati mwingine mabati hubadilika, chakula ambacho kinapandwa hapo karibu zingine kinafifia. Kuna vyakula zingine ambazo zilikuwa zinajipuka zenyewe, lakini wakati factory inakuja, hizo vyakula zinapotelea mbali na wakati huu hazionekani tena.
Okay. Haya, tukuje kwako dada yetu Lili. Pengine uweze kutuelezea miale mikali ya jua huwa inasababisha nini?
Asante sana msikilizaji mwenzangu. Tumeambiwa kuwa kiandarua ambacho kinafunika miale ya jua kufikia dunia kinaharibiwa kwa kasi sana, na kikiharibiwa hivyo, hii miale kali ya jua huja duniani na kuharibu vitu vingi. Inasababisha kuyeyuka kwa barafu ambayo iko milimani kama mlima wa Mount Kenya. Hiyo theluji ambayo kwa Kiingereza inaitwa glacier inayeyuka kwa kasi, na maji haya yakiyeyuka yanateremka baharini. Hii imesababisha kuongezeka kwa maji baharini.
the increase in sea water level, na hii husababisha maziwa na bahari kuvunja kingo zake, na maji haya yanaweza kufikia wanadamu. Yana madhara mengi kwa sababu maji haya yakipanda kupita ukingo wake inasababisha watu kuhamishwa kwa lazima, watu hupoteza makao yao, majengo huharibika na kadhalika. Hali hii pia inasababisha mafuriko, na mafuriko yakija tunajua kuwa watu huuawa hata na wanyama. Kutakuwa na mabadiliko katika mifumo ya dhoruba katika bahari, na kwa sababu ya hali hii utapata kuwa mifumo ya mvua, yani rain patterns, pia zitabadilika. Rain patterns ni muhimu sana kwa mkulima kwa sababu mkulima hutumia hiyo kujua atapanda lini, atapanda nini, na hivyo sasa rain patterns zikibadilika, mkulima hawezi kufanya vizuri shambani. Hali hii ya mishale kali pia husababisha ukame, na ukame ukija pia unakuja na maathari yake ambayo kuna vifo vya wanyama wakikosa lishe, kukikauka sana, wanyama wakikosa mvua, vitu vingi vinaharibika. Pia utakutana pia na majanga kama maporomoko ya ardhi sehemu mbalimbali. Maporomoko yanaweza kuharibu ardhi kwa njia nyingi. Tumekumbana na hali ambayo barabara zinaharibika kwa wingi, hata zinakatika na usafiri unatatizika. Mijengo pia inaweza kuporomoka kwa hali hiyo, na wanadamu wanaweza kuhangaika kwa sababu ya hii tabia ya kubadilika kwa hali ya hewa. Miale mikali duniani pia yanasababisha joto jingi, na msikilizaji mwenzangu, ukiwa mahali hapo uliko, unaweza kusema kuwa wakati huu kuna joto jingi ambalo haliwezi kuelezewa.
Ndio.
Saa zingine ukikaa nyumbani unaona hakukaliki, unatamani uende nje chini ya mti. Hata asubuhi utaona watu wanatoa jasho, utafikiri ni wagonjwa, lakini kweli hali imebadilika. Sasa kwa sababu ya hiyo joto imekuwa nyingi, na kwa sababu ya joto jingi kuna ukame ambao unaambatana na hiyo. Na ili joto lingi pia linaweza kusababisha mioto ovyo ovyo, haswa katika misitu yetu. Unaweza kupata kitu kidogo kinawasha moto, na moto unaweza kuwa na athari kubwa ya kuchoma sehemu kubwa ya mimea. Wanyama wa porini watakosa makazi yao, na kwa hiyo watatorokea kwenda kwa makazi ya wanadamu, na italeta a lot of conflict. Hii joto pia ikipita kiasi ina magonjwa yake ambayo yanakuja, magonjwa ya ngozi na vitu kadhalika.
Pengine nikikukata kidogo Lili, tumeangalia haswa hapa Bungoma leo kumekuwa na hali ingine ya hewa ambayo sio kawaida, baridi, upepo, hiyo nayo pengine tutahitaji.
Hii pia inaambatana na mabadiliko ya hali ya hewa. Tangu ozone layer ianze kuharibika ama kudeplete, hali ya hewa haijulikani, hatuwezi kuitabiri. Leo kuko hivi, kesho kuko hivyo. Nchi yetu ilikuwa nzuri sana tukiangalia wakati wa hapo nyuma, vitu vilikuwa vinakuwa vizuri, tungejua asubuhi ni baridi, mchana ni joto. Hatukuwa na vitu kama nchi zingine wana experience winter, autumn and so on. Tulijua tu sisi tutapata mvua, mvua ukiisha tutapata joto kidogo, tutaweza kuvuna, tukaushe vyakula vyetu, alafu maisha inaendelea. Lakini tangu hali ya hewa ianze kubadilika, hatujui hata kesho itakuwa nini. Hatujui kesho kutakuja lini. Kunaweza kuja El Nino, inaweza kurudia, hatujui hata tupande vyakula wakati gani. Na hiyo ndio shida tuko nayo. Wanasayansi bado wanaendelea kufanya utafiti, lakini hatujui haswa hii hali ya hewa ikiendelea kubadilika tunatarajia nini. Mambo yataendelea yakibadilika, vitu visivyo vya kawaida vikitendeka, until vile tutaamka na tuanze kuchukua marekebisho.
Okay, asante sana msikilizaji, kama unatufuatilia tunazungumza kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Kumbuka kwamba kipindi hiki basi kimedhaminiwa na shirika lisilo la kiserikali, yani JES, Joint Efforts to Save the Environment. Na kama uko pale na uko na swali lolote ungependa kuuliza wageni wetu ndani ya studio, laini zetu za simu ziko wazi 0723330633 au 0737226626. Kama una swali lolote ambalo ungependa kuuliza, wako hapa Lili pamoja na Wekesa waweze kukujibu. Halo Sasa Radio. Okay, tunazidi kusonga mbele pale. Kwako Wekesa, haya madhara huwa yanaathiri vipi afya ya mwanadamu?
Asante. Madhara yanayoletwa na ukame, mvua nyingi ni mengi. Kwa mfano, tukiwa na mvua nyingi, kutakuwa na magonjwa ya aina ya kipindupindu, watu wengine wanasema dysentery. Ugonjwa kama huu huchukua madakika chache sana kumuua mtu. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya madhara ambayo inatendeka kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Wakati kunakuwa na floods, mafuriko, watu wengi wanahamishwa kutoka kwa vyumba vyao mpaka wapelekwe mahali kwingine. Ng'ombe wanaathirika, wanyama wote wanaathirika, na watu wengi hata wakati mwingine wengine wanakufa. Wakati kunakuwa na joto jingi, kama ukiwa na ukame, wakati mwingi misitu yetu iko katika hatari ya kushika moto na vitu vyote kuteketezwa. Na wakati misitu inaharibiwa na moto, wakati mwingine wanyama ambao wanakaa misitu wanakuja mahali pa makazi ya watu na huwa wanakula mimea, wanakula wanyama wao, na wakati mwingi huko kupigana kwa wanyama na binadamu hufanya binadamu hupoteza maisha yao. Kilimo kinaathiriwa sana wakati kunakuwa na ukame. Mimea haiwezi kumea vizuri kwa sababu kwa hivyo mapato ya watu wetu inakuwa chache, na wakati hakuna chakula kuna umasikini wa kiwango cha juu sana. Mavuno duni husababisha utapia mulo. Wakati chakula ni kichache, watu hawawezi kuwa na lishe bora na hawawezi kuwa na afya nzuri. Kwa hivyo watatumia pesa nyingi kwenda hospitalini na kutibiwa. Wakati mwingi kukiwa na ukame, hata uvuvi unakuwa mbaya, na watu ambao wanapata kipato chao katika uvuvi wanakosa samaki, na kwa hivyo kazi yao inasimama. Kukiwa na mabadiliko ya misimu ya mvua inaathiri sana kilimo kama venye tumeongea. Na hata wakati huu, wakati ambapo jua ni kali sana, wakati mwingine ukipanda mimea inahitajika vitu nyingi. Kwanza itahitajika mbolea nyingi, itahitajika madawa mengi ya kupuliza mimea ili ikue. Mtu asipofanya hivyo, mimea haiwezi kuwa. Mmonyoko wa udongo ni kitu ambacho tuna witness wakati mwingi, na ikitendeka kwa sababu ya mvua kali na jua kali, inakuwa ni rutuba ya udongo inaendelea kupotea na udongo hiyo inakuwa sio nzuri tena. Nilikuwa nimeongea juu ya conflict between man and animals. Elephants zikitoka katika mbuga zikikuja katika makazi ya watu, vitu nyingi hupotea. Na wakati mwingi pia ukosefu wa maji unafanya mazingira inakuwa chafu, watu wanakuwa wagonjwa kwa sababu ya mazingira machafu, biashara inakuwa duni na miundo misingi yetu huwa inaharibiwa sana. Kuna wakati ambapo mitihani ilikuwa inatendeka, mvua ikakuwa nyingi sana, hata usafirishaji wa mitihani ikakuwa ngumu, ndege zikawa zinaanguka zikifanya hivyo, nyumba zinaanguka.
Ndio.
Wakati mwingi unaona kuwa barabara ambayo umeitumia asubuhi, kama kuna mvua kali, Ni lazima unapotembea katika barabara hiyo uwe mwangalifu sana, kwa sababu itaweza kubadilika wakati wowote. Wakati mwingine barabara zinaharibiwa na hata daraja zinaanguka. Sasa mtu anapaswa kuwa mwangalifu wakati wa majira ya mvua. Asante.
Okay, asante sana. Pengine Lili, utuelezee upandaji wa miti na ukataji wa miti. Watu wanakata miti kwa wingi na tunasema kwamba miti ni mojawapo ambayo inasaidia katika kukabiliana na tabia nchi.
Asante sana. Miti ni muhimu sana. Watu wanakata miti kiholela, wanakata miti kutumia kwa ujenzi wa nyumba, wanakata miti kwa kutumia kwa useremala, lakini tujue kuwa hali hii ikiacha nchi iwe kavu kama haina miti, tunajua kuwa miti ni channel ya kuabsorb carbon gases, na kama hizi carbon gases zitaendelea kujaa duniani, anga yetu itaendelea kuchafuka zaidi, ozone layer itaendelea kuharibika, na hivyo madhara ya miale mikali ya jua itaendelea kutufikia, kuharibu ngozi zetu, kuharibu vitu vyetu duniani, na hatutaweza kuyahikimu mazingira yetu.
Okay, asante sana msikilizaji. Kumbuka kwamba kipindi hiki basi kimedhaminiwa na shirika lisilo la kiserikali yani JES, Joint Efforts to Save the Environment. Tutakuwa tunaenda kwa mapumziko kidogo, lakini baadaye tukirudi tunataka kujua, je, ni jinsi gani ambayo tunaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Usiende mbali. Ruth Ndeti na niko na wageni wetu ndani ya studio Wekesa Ndeke pamoja na Lili Simasi. Tumekuwa tukizungumza kuhusiana na tabia nchi, njia ambazo tunaweza kutumia kuweza kukabiliana na tabia nchi ambayo tutakuwa tunazungumzia mabadiliko ya hali ya hewa. Na tukizungumza Bwana Ndeke, rais wetu amekuwa katika mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba hili swala la tabia nchi, yani climate change, tunalikabili. Je, hili kwako unalionaje hili swala?
Mimi naona kuwa rais wetu yuko kipao mbele katika kukabiliana na hali ya hewa nchini. Wakati alisema miti ipandwe katika nchi, watu wengi nafikiri hawakuelewa ni kwa nini miti ipandwe, lakini kwa sababu ya maelezo ya siku ya leo nafikiri watajua kwa nini miti inapaswa kupandwa kwa wingi. Na watu wengine husema wana mashamba madogo sana. Mtu akiwa na shamba ndogo anapaswa kupanda mimea au miti ambayo ni ya matunda. Itakuwa inafanya kazi ambayo inahitajika na wakati mwingine anapata matunda. Rais wetu aliongea juu ya kutumia stima au umeme katika vyombo vya usafiri. Magari wakati huu kuna magari ambayo yanatumia umeme au kawi yameingia, japokuwa ni machache.
Ndio.
Na tukibadilisha pikipiki zetu ambazo ni nyingi zianze kutumia kawi, tutaona kuwa rais wetu ametuelekeza mahali ambapo nchi inapaswa kwenda ili suluhisho ya tabia nchi, mabadiliko tabia nchi iwe inatendeka. Asante.
Asante sana. Na kwako Lili, ni mimea gani ambayo tunaweza tukapanda ili tuweze kukabiliana na hili tatizo la tabia nchi?
Haswa miti, tunaweza kupanda miti na kuna miti ya aina nyingi kama vile mwenzangu alivyosema, tunaweza kupanda miti ya matunda kama avocado, tunaweza kupanda miti ya matunda kama maembe. Utakuwa na miti ambayo ina absorb hewa aina ya carbon kutoka hewani, na pia unaweza kupata haya matunda na ukayatumia. Ukiwa na matunda mengi sana, pia unaweza kuuza haya matunda na yanaweza kuletea mapato ya matumizi nyumbani.
Okay, msikilizaji, kama uko na swali, laini yetu ya simu iko wazi uweze kuzungumza nasi. Halo Sasa Radio.
Halo, Sasa Radio, dada Ruthi.
Yes, karibu.
Habari ya usubuhi.
Tuko salama, tunashukuru Mungu.
Asante. Unapokuwa katika studio mimi nakuwa na furaha sana hapa Ibwasi kwangu Bukaya South Wanga.
Ndio, asante.
Na furaha sana Evangelist George Mugeni mwana Musa na Ndai Bichirinye Ibwasi.
Okay, pengine uko na swali lolote kwa wageni wetu ndani ya studio asubuhi ya leo?
Wageni? Kitu ya kwanza ndio inasumbua, maana nilikuwa mgonjwa kidogo.
Okay, haya, tutakuwa tunazungumza na wewe muda usiokuwa mrefu tukizungumzia swala hili la mabadiliko ya tabia nchi. Madhara yake tumeona kwamba yanaathiri afya ya mwanadamu. Je, tutapataje suluhisho?
Asante sana. Katika studio suluhisho ni kila mwananchi ama kila mtu duniani kuchangamka na kuangalia mazingira yake. Inabidi tutafute njia mbadala ya kutumia katika kupika, katika magari yetu, ili tuondoe hii hewa chafu katika anga. Badala ya kutumia makaa na kuni kupika ambayo inatoa moshi, moshi mingi, tunahimiza Wakenya wote ama watu wote duniani waweze kutumia njia mbadala kama vile kupika kutumia gesi ambayo pia inachangia kuweka gesi chafu angani, lakini kwa kiwango kidogo. Badala ya kutumia kuni na makaa tutumie gesi, na wale ambao wanajiweza zaidi wawachane na gesi, watumie kawi ama stima. Mashine kama ya kusiaga unga, mashine kama ya kusiaga sukari ama makaratasi yaweze kubadilishwa na kutumia vitu ambavyo havitoi moshi, vitu ambavyo havitoi moshi mingi ya kufika angani na kuchafua hewa. Pia magari kama vile mwenzangu alivyosema na pikipiki, tukiwa na za kutumia stima itakuwa afueni. Na pia tukiendelea sana kwa safari fupi fupi sana, tunaweza hata kurudi tukatumia baiskeli. Baiskeli haina uchafu mingi, ingawaje ni polepole, lakini inaweza kutusaidia kusafisha hewa yetu.
Okay. Vile vile kwako Bwana Ndeke, tutatumia mbinu zipi?
Kuna mbinu ambazo zitaweza kutendeka ili hali ya hewa yetu iwe nzuri. Utumizi wa sola haujaimarika sana katika nchi yetu, lakini venye hali inaendelea ni lazima tuanze kufikiria juu ya utumizi wa sola, kama ni nyumbani, kama ni kupika chakula, kama ni kutoa taa, na hata katika usafiri wetu katika barabarani. Sheria zingine ambazo ninaona zitaweza kufanya ni magari mabofu ambayo inatoa moshi nyingi itolewe katika barabara zetu. Hata magari ambayo yanaletwa katika nchi yawe magari ambayo itaweza kutumia fuel appropriately, ama inawezekana itumie kawi. Alafu watu wengi hawajui kwa sababu gani tunaongea juu ya hali ya hewa. Nafikiri tunapaswa kuhamasisha watu wetu wote katika nchi, na katika kufanya hivyo, wanafunzi ambao wako katika shule wanapaswa kuhamasishwa jinsi ya kutumia vitu za kuweza kuhifadhi hewa yetu na kuweka usafi. Vijijini, wale ambao wanasimamia wanapaswa kuhamasisha watu kuhusu utumizi na kulinda mazingira katika nchi yetu. Na katika hata kanisani watu wanapaswa kuhamasishwa ili wajue, na tukiwa na vikundi kama tuseme katika ward tuwe na vikundi kama za watu 15 wakitembea katika ward hiyo wataweza kufanya kazi hiyo. Ninakumbuka venye nimesema, rais alisema tupande miti.
Ndio.
Tukapewa siku moja tukapanda miti, lakini sijaona watu wowote chopo lolote la kutembelea na kuona zile miti ambazo zilipandwa zinaendelea namna gani, zilizokufa zitaweza kupandwa tena, na tutaweza kupata miche ya kupanda hizi miti na kupeana kwa watu free, kwa sababu tukisema tunauza, watu wengi watasema ni kali, kuzipata ni ngumu, lakini kama kuna watu ambao wataweza kuunda na serikali ipeane, tutaweza kuona kuwa watu wengi wata embrace hii hali ya kubadilika kwa hali ya hewa na wakatengeneza mazingira yao yakawa mazuri, kwa sababu ya vyakula ambavyo ya venye tunajua zinachukua muda mrefu sana kukua.
Lazima watu sasa hivi wakuwe na bongo ya kuchukua vyakula ambazo zina mature more faster, ndipo chakula kipate kupatikana katika nchi yetu.
Kidogo tu nikikukata pale, tukiangalia lifestyle yenye ambayo tunaishi, haya maisha ambayo tunaishi kwa sasa hivi, je, haya pia yanaweza kuwa yana affect?
Ndivyo maisha tunayoishi ni haraka haraka. Watu wanataka kufinya kitu, ichemushe chakula na waendelee kukula bila kuona hadhari ambayo inakuja. Kwa hivyo ni lazima tuanze kufikiria hata hivi vyakula zenyewe ambazo tunakuza. Wakati tunatumia mbolea nyingi, inatoa kemikali nyingi katika udongo, katika chakula. Ni lazima tufikirie juu ya kutumia ile manyua ambayo tulikuwa tukitumia kitambo ya kiasili na kutoa vyakula ambavyo ni vizuri. Maisha tunayoishi inahitajika kuwa na most of disposal items ni nyingi, kwa sababu vitu zote tunataka tusifanye kwa pamoja. Ni lazima tuwe na mpango wa kudispose of the materials zenye tumetumia ili sisilete madhara mengine kwa watu, kwa binadamu, kwa wanyama na hali ya hewa. Asante.
Asante sana. Halo Sasa Radio.
Halo Sasa Radio, dada Rusi.
Ndio.
Sasa nimewapata Evangelist George Mdeni mwana Musa na nikiwa hapa Bukirini Wazi. Na kitu ambao nataka niwaambie, niseme asante kwa kazi ambayo mnafanya. Kwa madaktari, nataka nisalimie wageni.
Asante.
Habari ya wageni wetu. Haya, unanipata?
Anakupata.
Na furaha sana vile amefundisha na uone dunia ibadilike. Hata mimi wakati, wacha nianzie kwa miti, wakati walikuwa nasema kwamba miti inapandwa, wakaleta palm oil katika Mumias hapa kwetu Utenje, na serikali ikagawa. Mimi nilichukua, nilipanda iko tano sahihi mafuta ya palm oil ikitengenezwa, mimi natengeneza tunakulia na chakula kinatengenezwa mboga nini na nini kupitia palm oil, maana serikali ikawa. Lakini ukitembea katika ile yote, pengine utapata watu kama watatu tu ndio walihifadhi na kuangalia vile ambao alisema kwamba ile miti ambayo imepandwa iangaliwe kwamba iko inaendelea ama ilikuwa tu story ya kusema siku ya kupanda na waliopanda ilikufa ng'ombe wakati jua linawaka namna hii wanalisha ndani na mita itakangi ng'ombe na kondoo na mbuzi ndani yake, haiwezi kuendelea mbele. La taa sola imetusaidia. Hata sasa hivi mimi niko na nini ya taa ya sola ambayo inanisaidia naposikia sasa radio, na taa yangu iko ndani yake, sola iko tayari, naweka kwa mabati, alafu ninasonga mbele, nasikia mambo yote na matangazo yote. Na kuhusu magari, hiyo ni mambo ambayo itachukua muda, na kama ingali wale walio na nguvu wataendelea mbele, na walio wa chini kama baisikeli, kuna wengine hawezi kuendesha, maana hata hana nguvu ya kuendesha hiyo baisikeli. Lakini asante kwa kazi ambayo maendeleo, hiyo ni maendeleo serikali inataka kugeuza. Na hata Uingereza huko kuna watu ambao wako nazo na kuna masikini. Maana Biblia inasema, Yesu alisema kwamba masikini hamtawakosa, watakuwako mpaka siku za mwisho. Wakati walikuwa wanachukua mafuta ile ambao Maria Magdalena alikuwa anapaka Yesu miguu, na wakaanza kulamuka kwamba wagawie masikini. Alisema mimi niko nanyi na mimi naenda, lakini masikini mtakuwa nao mpaka mwisho. Kwa hivyo maisha ya chini iko mpaka mwisho, hata Uingereza iko, hata wapi iko. Wacheni tuendelee mbele na amani iweko.
Okay.
Asante.
Asante sana. Halo Sasa Radio.
Halo, Sasa Radio.
Tunazungumza na nani?
Asubuhi mama.
Mzuri.
Nasema na mtalii wa Kenya anaitwa Happy Kombo Kamunia.
Okay. Safi. Uko na swali?
Yangu ni swali tu kwa mtaalamu.
Ndio.
Hii miti ya mbegu hii ya mbegu ya mbao, hii miti mbao hii ina madhara gani, ama pia ni mzuri ukipanda? Sababu naona ukipanda kwa chakula huwa inaharibu chakula sana. Pia kwamba ina faida gani kwa hali ya usafi wa mlo?
Okay. Safi, atakuwa na kujibu. Halo Sasa Radio.
Ndeti, salimia wageni wetu wa leo.
Yes. Wamesalimika.
Nataka kuuliza maswali mawili tu.
Ndio.
Swali la kwanza, nimesikia kama huyo ndugu yetu anasema eti ile Stima za kuchaji inaweza katumika kwa masaa mangapi kama haijaisha tena uende ukachaji tena? Na ukienda kuichaji na ukienda kuichaji inachukua masaa mangapi kujaa ndio ipeleke kwa safari yako ambayo kama unaenda? Jambo la swali la pili, nimesema eti wakikata miti weather inaharibika na kuwa mbaya. Hebu huyu mimi namuuliza hivi, kama nilisikia kusema kama kuna shamba ndogo unaweza panda avocado, unaweza panda maembe, unaweza panda matunda hivyo kama machungwa hivi. Mimi namuuliza hivi, nikiwa na hizo miti, zile miti ambazo zimekomaa kabisa, ambazo niseme kama zinakaribia kukauka, nikate hizo miti alafu nipande ndogo ndogo, na wafanya mbaya hapo ama namna gani?
Okay. Asante sana Jarue. Haya, tukirudi kwa kuwajibu hawa ambao wameuliza maswali. Huyu ambaye ameuliza kuhusiana na kupanda palm oil. Umempata pale Bwana Ndeke?
Nimempata sana.
Ehe.
Ningependa kumshukuru kwa kazi ambayo ametenda.
Ndio.
Ni yeye ni mtu wa kufuatilia mambo. Amefuatilia mpaka aone miti yake inakuwa namna gani.
Ndio.
Na anapata palm oil. Kitu ambacho ningependa kumuhimiza, auzie wenzake teknolojia hii ya palm oil, apate pesa na waweke kikundi cha kuunda palm oil na waanze kuuza mafuta kwa watu wengine.
Ndio.
Ninamshukuru kwa kuchukua nafasi ya kutumia solar power. Asante, nashukuru. Ni ukweli magari itachukua muda mrefu ili magari yote yaanze kutumia kawi au umeme. Haitakuwa rahisi sana kwa sababu kubadilisha inachukua fedha nyingi. Itachukua muda, lakini tuwe na mawazo ya kuendelea katika nafasi hiyo. Kuna ndugu yetu ameuliza juu ya Miti mbao.
Miti mbao. Je, iko na madhara yoyote?
Miti mbao ina faida, watu wanatoa mbao, watu wanauza wakilipa karo, lakini ikipandwa katika shamba ina madhara mengi. Hasa ikipandwa karibu na mahali maji inapita, inanyonya maji mengi, na wakati mwingine itaweza kufanya hata mto kukauka. Wakati mwingi ukipanda karibu na mimea, mimea hiyo haikui tena. Kwa hivyo ina faida, lakini madhara yake ni mengi. Kwa hivyo lazima tujue kama madhara ni mengi, kuna miti mengine ambayo itaweza kupandwa katika sehemu mbalimbali ya nchi ya Kenya ambayo haiwezi kutoa na madhara mengi na vyakula. Miti kama hiyo ianze kupandwa. Ninajua kuwa kila mtu hawezi kupanda avocado, hawezi kupanda maembe, lakini kuna miti ya aina mbalimbali ambayo itaweza kupandwa katika shamba la kupanda vyakula na hivyo vyakula vikakua vizuri.
Ndio.
Najua mambo ya pikipiki, ukiona gari ya stima itaweza kuchukua kama lisali moja kucharge, na ukisha charge itaweza kutembea kwa muda mrefu, kilomita nyingi. Pikipiki pia itaweza kuwa charged kama kutumia dakika 45 mpaka lisali moja, na utaweza kutumia masaa kama 3 au 4 ndio tena uchaji. Na ukiona ukitumia hayo masaa 3 4 katika usafiri wako, utaona kuwa faida yake inashinda faida ya kuweka mafuta. Kwa hivyo kama kutakuwa na njia ya kubadilisha pikipiki zitumie stima, mimi nitaweza kuwaambia kuwa tafuteni jinsi ya kucharge na itumike kwa stima badala ya mafuta, kwa sababu mafuta kwanza itakuwa ni ghali na mafuta ina emit gases ambazo sio nzuri kwa watu. Asante.
Asante. Kuna mwingine pia alikuwa ameuliza, huyu ambaye ameuliza hili swali akauliza, je, miti ikikatwa tunasema kwamba weather inaharibika, inakuwa mbaya, na je miti ambayo imekomaa?
Asante sana msikilizaji. Ningependa kukujulisha ya kuwa hatuwezi kujizuia kukata miti. Lazima tutahitaji viti vyumbani mwetu, lazima tutahitaji kujenga nyumba, lakini tunaweza kupunguza kukata hizi miti. Na kabla tukate, tunastahili kupanda miti mingi. Na kitambo hapo kidogo ukikumbuka, tulikuwa tumeambiwa kuwa ukikata moja, pande mbili.
Panda mbili.
Ukikata moja, panda mbili. So panda kwanza. Ukijiandaa kukata mti uliokomaa vizuri, kwanza panda. Panda hata tano, ili ukikuja kukata hiyo utakuwa na miti mingine ambayo inakuwa. Asante.
Okay, asante. Halo Sasa Radio.
Halo.
Yes, tunazungumza na nani?
Habari ya mja asubuhi.
Mzuri.
Sasa mpaka kidogo. Nataka karibisha wa Sasa Radio wote.
Asante. Halo Sasa Radio. Hai, tuko pamoja. Tukimalizia, naona muda unatupatia kisogo. Je, pengine mumefanya kazi na mashirika mengine ili kuweza kuelimisha watu kuhusiana na tabia nchi? Kwako Bwana Wekesa.
Asante, nimeshukuru. Wakati rais alisema tupande miti, nilikuwa mfanyikazi wa serikali na nilikuwa principal wakati huo. Nikawa ninahamasisha watu jinsi ya kupanda miti, wananchi waliokuwa karibu na college yenye nilikuwa, tukawa tunaongea wapande miti. Wakati mwingi ninaitwa kuongea na vijana katika shule, katika colleges. Pia ninawaambia umuhimu wa kupanda miti na kuhifadhi miti yenyewe, kwa sababu kuna wanafunzi ambao wamelipa karo yao katika shule ambayo nimekuwa wakitumia miti. Kwa hivyo ni swala ambalo nimelishika kitete. Hata wakati mwingine huwa ninafikiri, kwa nini sijawahi kusikia watu wakisema miti iliyopandwa inaendelea namna gani? Ningekuwa na ufadhili, ningetembelea institutions zote katika kaunti hii, nikitathmini walipanda miti mingapi, mingapi imekua, mingapi imekufa, tutaweza kufanya namna gani ili miti zetu ziwe. Kwa sababu wakati tutakuwa tunapanda miti mingine, ni lazima tuwe tunajiwajibika tukisema tulipanda hii ikakuwa hii, sasa tukipanda hii tutakadiria miti itakuwa namna gani. Hivyo ndivyo ninaona ikifanyika tutakuwa tunaelekea njia nzuri. Asante.
Asante sana. Kwako Lili, tukimalizia pengine.
Asante sana msikilizaji wetu. Ningependa tu kuwaambia kuwa hali ya hewa imebadilika na sio jambo la kuchukulia kiurahisi, ni mbaya na lazima tutilie maanani kuwa tusipochukua hatua wakati huu tutaamuka kama nchi imeharibika sana. Ni vema tujue kuwa ni vizuri tuendelee kuangalia hizi miti. Wengi wetu tumepitia shuleni na tumefunzwa, at least katika somo la biolojia tumeambiwa umuhimu wa miti. Katika somo la agriculture tumeambiwa vile miti hupandwa, umuhimu wake, vile miti huchangia kufanya environment ikuwe hata beautiful. Na sasa tunaelewa kuwa hii miti tu sio urembo wa dunia, bali inachangia kusafisha anga kwa kutoa hewa chafu katika anga. Kwa hivyo inabidi tujikakamue na tuamuke na tuendelee mbele.
Asante. Himizo lako Bwana Wekesa, tukimalizia, kwa jamii kwa ujumla.
Kwa jamii kwa jumla, kwanza ningependa kuwashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuongea juu ya hali ya hewa. Kwa jamii, tuhimizane katika makanisani, katika shuleni, shule zote za upili, hata colleges, kuwa kupanda miti ni muhimu kwa nchi yetu, kwa sababu sisi tuko siku ya leo, kizazi chetu ambacho tuko nacho kitapata nini siku ile nyingine? Tusijifikirie sisi wenyewe peke yetu, ni lazima tufikirie kizazi ambacho kitakuja, na katika kufikiria kizazi hicho ni lazima tupande miti kama tunavyoagizwa na kuchukua nafasi nzuri ya kulinda miti zenyewe mpaka zikuwe nzuri. Asante, nimeshukuru.
Asante sana. Pia mimi nimeshukuru sana kuweza kuwa nanyi siku ya leo kwa kututembelea ndani ya studio zetu. Nimesema asante sana. Haya, msikilizaji, kumbuka kwamba kipindi hiki kimedhaminiwa na shirika lisilo la kiserikali, yani JES, Joint Efforts to Save the Environment. Kila siku ya Alhamisi usikose kuungana nasi tukizungumzia mabadiliko ya tabia nchi, yani climate change, tukiweza kukujuza na kukuelimisha. Asante sana, tukutane tena siku ya Alhamisi.
Sasa Radio, Bindu Bichinjanga. Sigalagala National Polytechnic is a premier training, research and innovations institution.